Mpira na muziki ni vitu ambavyo vina mashabiki wengi sana. Mpira umekuwa na mashabiki wengi sana, muziki pia umekuwa na mashabiki wengi sana. Vyote hivyo pia vimeweza kutengeneza ajira kwa vijana wengi sana duniani. Sasa hivi watu wanaishi kwa kutegemea mpira peke yake. Watu wanacheza mpira, wanaingiza kipato na maisha yanazidi kuendelea. Lakini pia kuna watu ambao wanafanya muziki na maisha yanazidi kuendelea. Muziki pia umeweza kubadilisha maisha ya watu wengi sana duniani, lakini pia mpira umeweza kubadilisha maisha ya watu wengi sana duniani. Mojawapo ni Cristiano Ronaldo, ni moja kati ya watu ambao wamepata mafanikio makubwa sana kupitia mpira. Sasa siku ya tarehe 22 mwezi wa 8 mwaka 2020 kulikuwa kuna Simba Day ambayo ilikuwa inafanyika katika uwanja wa Mkapa na watu wengi sana waliweza kufurika. Moja kati ya maartist wakubwa sana Tanzania, hapa namzungumzia Diamond Platnumz, alikuwa ni moja kati ya watu ambao walihudhuria na kufanya show katika siku hiyo ya Simba Day. Aliweza kutua na chopa katika uwanja wa Mkapa siku hiyo ya Simba Day tarehe 22 mwezi wa 8 mwaka 2020 na kuweza kutumbuiza pale, na umati mkubwa uliweza kushangilia uwepo wake wa Diamond Platnumz. Lakini pia tukielekea katika kilele cha mwananchi siku ya tarehe 30 mwezi wa 8, hapa naizungumzia klabu ya Yanga itakuwa ina jambo lake pale katika uwanja wa Mkapa, ni sehemu ile ile ambapo Simba waliweza kufanyia Simba Day siku ya tarehe 22, lakini kilele cha siku ya mwananchi itafanyika pale tarehe 30 katika uwanja pia wa Mkapa. Sasa kitu ambacho kilionekana kwamba kinashabihiana na kile kitu ambacho alikuwa amekifanya Diamond Platnumz cha kwenda na chopa katika uwanja wa Mkapa na kuweza kutumbuiza. Lakini sasa kwa Harmonize imekuwa tofauti na Diamond Platnumz. Diamond Platnumz aliweza kwenda na chopa siku hiyo ya event ya siku ya Simba Day tarehe 22, aliweza kutua na chopa pale na kuweza kutumbuiza kwa mashabiki wa Simba ambao walikuwa wamehudhuria siku hiyo. Lakini sasa imekuwa tofauti kwa Harmonize, ni miongoni mwa wasanii ambao wameweza kutokea katika record label ya Wasafi ikiwa chini ya Diamond Platnumz. Harmonize jana wakati akienda kufanya sound check aliweza kutua na chopa. Imeonekana ni kitu ambacho vinaendana na kile kitu ambacho alikuwa amekifanya Diamond Platnumz siku ya Simba Day. Sasa dondosha komenti yako hapa tuambie Harmonize kwa kitu hiki ambacho ameenda kukifanya siku ya sound check ameweza kwenda kutua na chopa, na kile kitu ambacho Diamond Platnumz aliweza kukifanya siku ya Simba Day kutua na chopa. Ni vitu ambavyo vinashabihiana. Dondosha komenti yako na mimi nitapita nayo. Lakini Harmonize siku hiyo ya sound check aliweza kwenda na mshua wake kwenye chopa katika uwanja wa Mkapa wakati anaenda kufanya sound check. Pia mshua alikuwepo kwenye chopa, alienda kumwangalia mtoto wake ambavyo anaenda kufanya sound check. Tukio kamili ya kilele cha siku ya mwananchi inafanyika kesho tarehe 30 mwezi wa 8 mwaka 2020 pale katika uwanja wa Mkapa. Mimi naitwa Fadhili Komba na hii ni Uhondo TV. Hebu tucheki jinsi ambavyo ilikuwa kwa Harmonize Konde Boy Mjeshi.
Mzee Konde.
This is Uhondo TV. Kitu cha kufanya ni kuendelea kufuatilia Uhondo TV katika platform mbalimbali, lakini ingia Instagram, andika Uhondo TV underscore online, Facebook, Twitter kwa jina moja tu la Uhondo TV. Lakini pia unaweza kaingia katika YouTube channel yetu ya Uhondo TV ukasubscribe, like, comment na kushare ili uwe mtu wa kwanza kupata kila habari kubwa ambayo sisi tunakusogezea ndani ya masaa 24.